Kwa jina naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Sasa leo ningependa nikufundishe kitu kimoja kinachohusiana na chuma ulete. Watu wengi wamekuwa wakihusisha chuma ulete na ushirikina au nguvu za giza, lakini kuna chuma ulete za aina mbili. Kuna black magic, kuna white magic. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna chuma ulete ambayo mtu anaitumia kuvuta pesa zake mwenyewe ambazo zimeibiwa, zimepotea, zimetumika kwenye matumizi yasiyo sahihi, zimevutwa kiushirikina, kwa sababu kuna watu huwa wana uwezo wa kuvuta pesa zako kwenye biashara. Ndio maana kuna muda unaweza ukaona huko kwenye biashara, unafanya biashara, unapata pesa, lakini zile pesa baadaye unakuja unafunga biashara, unahesabu, unakuta zimepelea. Unajitahidi, unapambana inavyowezekana, unajitahidi, unafanya kadi inavyowezekana biashara zako, unapata pesa, lakini hizo pesa zina disappear tu, hazieleweki zimeenda wapi. Oya, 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 oya. Sasa fahamu hiki kitu kwamba inawezekana. Yaani pesa ambazo umewahi kuibiwa kwenye maisha yako, pesa ambazo zimewahi kupotea bila sababu za msingi, umejikuta ni mtu ambaye unafanya manunuzi, unanunua bidhaa, unanunua vitu ukipata pesa, lakini baadaye ukifika umeishiwa na unakumbuka, mbona nimenunua vitu havikuwa kwenye mpango wangu. Yaani ni mtu ambaye unaishi kwa pressure, kwa pupa. Unajipanga kwamba nikipata pesa nitanunua hiki, lakini siku umepata pesa, hicho kitu ambacho ulipanga utakinunua haukinunui. Unahisi ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakawa wanafanya kwenye maisha yako, na utafanyaje sasa ili ujiondoe kwenye hivyo vitu? Lakini kuna mwingine ambaye chuma ulete anatengeneza, ambayo hii ni black magic. Nilichokuwa nakuelezea ni white magic. Kuna white magic na kuna black magic. Black magic ni wale watu ambao wanatengeneza chuma ulete kuvuta pesa kwenye maduka ya watu. Umejikuta ni mtu ambaye unafanya biashara zako, jioni inafika, unafanya mahesabu, umeuza vitu vyote dukani, lakini unafanya mahesabu unakuta hela zimepungua na hujui zimeenda wapi. Kuna mtu tu alikuja kukuomba change, au kuna mtu ambaye ulikuwa amekuja amenunua kitu, baada ya kununua kitu ukampa change, kumbe umempa hela zote ambazo uliuza, lakini wewe amekupiga kiini macho. Ndio chuma ulete. Chuma ulete nyingine ni ile ambayo unapewa pesa ambayo mtu anajua kabisa hii pesa uende kufanyia chochote, inarudi kwake. Hivi vitu vipo na vinafanya kazi. Sasa utajuaje kama kuna mtu anachezea ofisi au biashara zako au wewe mwenyewe? Kuna wale watu ambao huwa wanasema, oh, mimi nafanya biashara lakini pesa zangu sioni zinaenda wapi. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nikifanya biashara napata pesa, lakini nikipata tu pesa siendi kufanyia mambo niliyopanga. Magonjwa nyumbani yanaanza, mama anaumwa, baba anaumwa, mara mtoto sio amemeza wembe, mara sijui shangazi kafanyaje, kajikata mguu amevunjika, mke wako kapata ajali. Yaani kadri unavyokaribia kupata pesa ndipo unapopata matatizo kadha wa kadha. Hivi ni vitu ambavyo vinahitaji mtu mmoja kushike mkono na kuonyeshe kwamba huku unakopita sio sahihi. Kuna vitu vingi ambavyo mimi navijua kwenye ulimwengu ambavyo nashindwa kuvizungumza straight kwa sababu sio kila mtu anatakiwa au anastahili kuvijua. Kuna watu wachache ambao wanaamua kwamba mimi nataka nivijue hivi vitu. Sasa kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo mimi nashindwa kuviongea kwenye mitandao ya kijamii, lakini vipo na vinaishi kwenye maisha ya watu na watu wanateseka. Kuna watu leo hii anatoka anaumwa, lakini anaenda hospitali anapima, haoni chochote kwenye maisha yake. Kuna wengine anachukiwa tu bila sababu kwenye maisha yake, hajui hata amemkosea mtu nini, lakini watu wanamchukia tu, yaani wanamchukia tu na hawana sababu. Sijui kama hiyo hali wewe huwa inakukuta au inakutokea. Na unakutana kuna mtu mwingine ambaye mapigo yake tu ya moyo yanaenda mbio bila sababu za msingi. Hizi ni ishara ninazokutajia, ni ishara ambazo zinaonyesha mtu ana ushirikina au ana nguvu za giza ndani ya mwili wake. Utazijuaje hizo ishara? Ishara ya kwanza ni mtu ambaye unajikuta tu watu wanakuchukia for no reason. Hujanikosea lakini mimi nakuchukia. Unafika ofisini unakuta bosi wako tu anakuchukia, hakutaki tu, kakufukuza kazi bila sababu. Kwenye ukoo wenu watu hawakupendi tu, yani kwenye ukoo wako watu hawakutaki. Jua kabisa kuna zongo umefanyiwa. Unapata pesa zinapotea. Umekuwa ni mtu ambaye kila unaloshika halishikiki. Hata ukishika chupa unakuta mara imedondoka. Kila unalofanya we ni baya, hata kama umefanya jema kiasi gani ni baya.
Kuna njia za kukufungua na kukuonyesha kwamba unaweza ukapita hapa. Na leo nilitamani nikufundishe namna ya kutengeneza chuma ulete kwa ajili ya kukusaidia kurudisha zile pesa zako ambazo zilipotea, ambazo uliibiwa, ambazo ziliondoka tu kwa namna ambayo haieleweki. Kila unapopata pesa zinapotea, hazieleweki zinaenda wapi. Natamani kukufundisha, lakini kuna muda narudi nyuma kwa sababu nikipiga mahesabu naona kabisa sio kila mtu anastahili kufundishwa hivi vitu. Kwa hiyo kama ni mmoja kati ya mtu ambaye unahisi wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatamani kufanikiwa, ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unahisi wewe ni tajiri, unahisi kwamba maisha unayoishi sio maisha yako, njia ni moja tu ya wewe kuondokana na umaskini. Kuna sehemu ambapo mimi nimeandaa kwa ajili ya wale watu wote ambao wanataka kuondokana na umaskini, magonjwa, laana, nuks, na kujua namna gani ya kuishi na watu na viumbe visivyoonekana. Viumbe visivyoonekana kwa macho vipo, vinaishi kwenye hii dunia, lakini watu wanaoweza kuvitumia ni wale ambao wanajua namna ya kuvitumia. Hata wewe unaweza kuvitumia, unaweza ukatumia kuvuta ya hela, unaweza ukavitumia kuwajua wabaya wako, unaweza ukavitumia kwa kurudisha vitu vyako ambavyo ni vya thamani vimepotea, hujui vimeenda wapi. Namba ya kujiunga 07 58 84 49 62, 07 58 84 49 62. Namba nyingine ni 07 56 38 22 85, 07 56 38 22 85. Namba nyingine ni +254 78 28 01 994. Hizi hapa. Malipo unalipa shilingi 200,000 pesa halali ya Kitanzania. Kwa wale mliopo Kenya unalipa shilingi 11,000 ya Kenya, 11 K shillings. Kwa wale mlio nje mnalipa $100. Namba hizi hapa, unachagua namba unayotaka. Kenya hii hapa, hizi za juu za Tanzania. Kwa hiyo ukiwa popote pale ambapo upo, unataka kubadilisha maisha yako, unataka kujitambua we ni nani, unaishije, au unataka kujua mimi ninayekuelekeza haya mambo mimi ni nani. Mimi ni Chief Godlove. Ukitaka kunifahamu vizuri, yani unataka kunifahamu vizuri, tembelea ukurasa wangu wa Chief Godlove VIP. Ingia Google tu, andika Chief Godlove VIP, utanijua mimi ni nani na ninafanya nini. Na chini pale utazikuta pia hizi namba ambazo nimekutajia hapa. Ila kuzungumza na mimi, kupata namba yangu, kukuelekeza baadhi ya vitu ambavyo havionekani, hakikisha unalipia pesa, kwa sababu hakuna kitu cha bure. No free lunch in Africa. Unataka mimi nikuelekeze njia nzuri ya wewe kufanikiwa, ni lazima ulipie. Utaka kulipia basi poa, achana na mimi. Sio lazima. Hatuwezi tukalazimishana kufanikiwa. Kila mtu atafanikiwa kwa wakati wake, kila mtu atafanikiwa kwa jitihada anazozifanya. Hakuna mafanikio ya bure. Yaani kwenye dunia usitake kutaka kupata mafanikio, mafanikio ya bure hayapo. Hayapo na hayawezi kuja kutokea. Kwa hiyo ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unataka kufanikiwa, ingia Google, andika Chief Godlove VIP. Utaingia pale utanisoma na kunijua mimi ni nani. Ingia Google, andika Chief Godlove VIP, utanijua mimi ni nani na ninafanya nini. Na mwisho pale utaenda utapata namba yangu ambayo itakuelekeza kwamba ulipie shilingi ngapi ili ujiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Namba za kulipia hizi hapa. Nikutakie siku njema yenye mafanikio tele.